Assalamu alaikum. Asante sana mtazamaji kwa kujumuika nasi ikiwa ni siku nyingine tena, siku tukufu bila shaka kwa ndugu Muislamu, ikiwa ni siku ya Ijumaa leo, ikiwa ni tarehe bila shaka ni 26, tarehe ni 26 ikiwa ni mwezi wa pili, ni mwaka 2021 ama katika kalenda ya Kiislamu. Tarehe ya Kiarabu leo ni tarehe 14 ikiwa ni Rajab, ni mwaka 1442 kwa faida ya yule ambaye ni ndugu Muislamu ambaye unatutazama mahala popote pale ulipo. Karibu sana katika kipindi Peupe, na ni furaha yetu kwa mara nyingine tena tukizingatia kwamba tumekuwa pamoja kwa wiki mzima katika kipindi kama hiki. Leo siku ya Ijumaa huwa tunajaribu sana kuweza kupiga msasa masala ambayo tumeweza kuyazungumzia kwa wiki mzima kuanzia siku ya Jumatatu kufikia jana siku ya Alhamisi. Ama leo siku ya Jumaa huwa tuna zaidi mengi katika kipindi Peupe, huwa ni kujaribu kukumbushana tu yale ambayo tumeweza kuyapitia kwa wiki mzima, angaa tuwe katika daftari moja inapokuja katika masuala mazima ambayo tumekuwa tukiyaweka peupe katika kipindi kwa wiki hii. Karibu sana, karibu tena. Kumbuka we are streaming live katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa TV Online Kenya. Mimi jina langu ni Jonathan Mwanzia.
Ahlan wa sahlan, kama kawaida huwa Jonathan Mwanzia yuko na mtu wake wa mkono upande huu mwingine, ambaye jina langu mimi ni Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, na mimi niko hapa kwa mujibu tu wa vile kipindi kinavyopenda kuwa hewani. Kwa hivyo niko hapa kutimiza yale, na natumai nyote Mwenyezi Mungu amewajalia uhai, afya na fursa, na tumekutana siku ya kheri kama hii, siku ya Ijumaa. Matumaini yangu kwamba Ijumaa yenu pia ilikuwa njema, na karibuni kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi na ndugu zetu tunaojumuika pamoja kukuletea kipindi hichi. Natumai utanufaika. Ni Ijumaa, na kama alivyokuambia mwenzangu Jonathan Mwanzia, watu tunapiga piga msasa yale ambayo tumezungumza kwa wiki nzima. Pengine kuna mambo tulikuwa tumeyasahau au kuna jipya linzuka kuhusu mambo yale. Kwa hivyo huja tukayajadili kiwango kile Mwenyezi Mungu atatujalia. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kuangalia Al Shifaa Online TV, idhaa inayokuwezesha, inayokutanabaisha, inayokuelimisha, na ni idhaa ambayo haina mbadala nchini Kenya. Karibuni tuandamane pamoja kwa haya masaa ambayo tunayo 11 hadi saa 1, tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kujadili yapi.
Asante sana, shukran na Stana, ni matumaini yangu ya kwamba Juma yako imekuwa mzuri.
Alhamdulillah, nashukuru.
Alright. Na unaposema kwamba ati wewe uko hapa kama mtu wangu wa mkono, ni kama kunilaani na kimpango na kunichapa kimpango. Maanake mimi nataka kuamini ya kwamba wewe ndio uko pale mbele, wewe ndiye nahodha, wewe ndio captain.
Sasa kwa nini ngoja, kwa nini sasa wewe
Mimi ndio mtu wa mkono hapa jamani, mtazamaji, ama ni vipi? Mimi ndio mtu wa mkono. Sasa huyu mzee wangu anaposema
nahodha huwa mtu wa mkono jamani? Au mimi jamaa ambaye ninapandishwa jahazi huwa natoa toa maji yasijae mule ndani?
anapose
Huyu Mwanzia mvipi jamani? Yeye ndio nahodha hichi kipindi. Sasa mtu wa mkono mimi, yeye madamu anzuia usukani mara aweza kuniambia Istanbul pale maji yavuja, nitakwenda mimi nitatoa. Na upo. Wajua neno Waswahili watumia ulizwa mtu upo, upo hapo ulipo.
Upo hapo, upo ulipo.
Upo, upo hapo ulipo. Sasa upo ni jina la kitu. Naona kama buyu ule, ile fruit yenyewe, ile cover yake. Sasa likikatwa nusu ile hutumika kutoa maji kwenye kihori. Sasa ile ndio yaitwa upo. Sasa mtu akuuliza upo, upo hapo ulipo, yani huo upo, upo hapo.
Okay, sasa ni lugha ya wavuvi.
Lakini ni Kiswahili, yani neno upo ni ile kipande cha buyu lile ikikatwa ile koko yake ile pande la juu lile likukatwa nusu lile.
Linakuwa ni la kuopoa maji labda dau linapo.
Kabla hujatoa ile mabuyu yenyewe ndani. Sasa ukishakata lile huwa ndio watekea maji ukimwaga nje ya hori au jahazi au dau. Sasa lile ndio laitwa upo.
Sasa mwingine atailichukulia kwa maana nyingine tofauti kabisa.
Kama hujui Kiswahili sasa itakusumbua kwa wasema mbona kuna neno waliripiti mara mbili. Upo, upo hapo ulipo.
Kwa hivyo jamani, mimi ni yule ambaye nashika ile upo nikitoa maji kwenye idao, na huyu ndio nahodha wa kiori chenyewe.
Sitaki laana ndogo ndogo, mimi sijakubali kabisa hilo. Mimi si mtu wangu wa mkono huyo. Hiki ndio chuma chenye, bila yeye hapa kipindi
Tutamuuliza Mwalimu Mwaguzo, atasijeleza yeye kwa bana.
Sasa mtazamaji, basi kumbuka kama ilivyotaja mzee wangu hapa kwamba tutakuwa pamoja mpaka mwendo wa saa 1, ikiwa hivi sasa takriban dakika 13 ndo zinakatika baada ya saa 11 jioni, na kama tulivyotaja kwamba tutakuwa tunapiga msasa bila shaka masuala ambayo tumeyazungumzia kuanzia siku ya Jumatatu kufikia jana siku ya Alhamisi. Namna hiyo nafikiri kwamba zaidi ikiwa umekuwa ukifuatilizia kipindi na ikiwa labda umepitwa na kipindi hiki kutoka siku ya Jumatatu, ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi katika kipindi Peupe, basi kwa mkupuo ni kwamba tutakupatia tu taswira ya mambo ya namna gani tulivyotiririka kutoka siku ya Jumatatu mpaka kufikia jana, na nafikiria kwamba katika kazi hiyo ndio ujua kwamba mwenyewe huyu bila kuwepo kufanyiki chochote na wala si mtu wa mkono. Inabidi ya kwamba sasa nipige kisigino huku nimpatie pasi atuweke vizuri, atuweke sawa, atuoneshe ni namna gani ama kwa muktasari tu ni namna gani ambavyo tulitiririka kuanzia siku ya Jumatatu. Kisha nafikiria kwamba kuna mambo ambayo nataka kuamini Star leo ulikuwa umetupangia japo mapya, licha ya kwamba tutakuwa tunapiga msasa yale tushayazungumzia, lakini nataka kuamini ya kwamba kuna yale mapya ambayo tutakuwa tunagusia gusia kadiri tunavyosonga mbele na kipindi. Karibu sana mzee wangu.
Shukran sana ndugu Mwanzia, mambo haya kwa hakika Jumatatu hadi jana Alhamisi tumezungumza mambo mengi, na zaidi ilikuwa kimsingi tuwazungumza siasa na mamlaka, lakini tukaja tukachanganya na neno ufisadi,
Sana. Naam.
na tumeanza khalfia, background ya mazungumzo yetu tumeanza tangu wakati wa usultani, Waingereza wakija na wao walifanya nini, na hatukuwatoa kwenye kundi la ufisadi, wao pia walifanya ufisadi hapo. Lakini tukaja pia tukazungumza na siasa zenyewe Kenya zendaje, na wanaotuangalia kutusikiza sasa hivi waweza kubali hata hivi sasa mambo yanavyokwenda ni mambo ambayo yaja kila msimu. Ukifika msimu wa siasa kutakuja upande huu na upande huu, watu ambao ukiwaangalia kijuujuu utaona kama wapingana, lakini huwa ni yale nilikwambia jana, don't let the fala ngam. Tujidai twateta ili huyu mjinga asishtuke kama sisi watu wa moja. Kwa sababu hiyo siasa Kenya haijawa siasa, ni fujo tu, sababu siasa ni sera. Msingi wa sera unakuwa unakuelekeza, ikiwa una watu wazuri watakaokuwa wako kwenye hatamu za kuwakilisha maslahi yenu, unakuelekeza kwenye kujitoa kwenye hali moja ya maisha na kuja kwenye hali nyingine, lakini bora kuliko ile uliokuwako. Na haya tumeangalia kwa muda mrefu. Wiki hii maanake utakuwa kama wataka kukubali kwa kumegeuka mambo kweli, barabara zinjengwa, lakini kwa ujumla zimewafaidi nani zaidi? Kuna watu ambao wako mamlakani wamefaidi kwa namna moja au nyingine. Tukiangalia yale masakata yale tuliyoyazungumza sasa, kwa sababu yale yote yanakuja na kuonesha kana kwamba mwayafanya maisha ya wananchi wenu bora. Sasa ndio huletwa pesa, zikiletwa mkafanya zile sakata. Wao wanaoleta pesa, wafadhili waona mwafanya, na raia wenyewe wampikwa kana kwamba wakubali kuwa mwafanya. Kwa hivyo mfadhili hana nafasi au mwanya wa kuatilia shaka, mpaka mmoja katika wale ambao hamukula naye katika kundi lenu ajitokeze. Kwa nini hawa wasiwa enjoy bana, huyu ankula hizi, kama Nurongo aseme nitoe ushahidi.
Hawafanyi hivi wao wale wanaopeana. Manake jana nafikiria kwamba uligusia nukta mzuri sana kwamba huenda unatupatia basi labda huo msaada makusudi tu akijua kwamba tutaufanya tu filfinyange tu basi, kisha waanze kutuwekea vikwazo ndio watakacho basi wakipate. Manake
Hata si vile Mwanzia, wajua hata Ulaya wako watu fisadi, unaelewa? Tofauti ni mifumo ya utawala kidogo. Kule wana taasisi zinazoweza Kuchunguza na kukuchukulia hatua kama umehusika,
bila kuzingatia cheo wala wewe ni nani.
Au wewe mwenyewe itabidi ujiuzulu. Alafu tuendelee kuyachunguza mpaka tukikupata na hatia, mahakama itakata shauri.
Na kule kwao na sijui wamepikwa namna gani wa viongozi, anapotajwa tu basi mara moja unapata anang'atuka yeye.
Ni mfumo, Ni mfumo. Ndio nikakwambia nukta muhimu sana Mwanzia, ni taasisi. Anaziogopa, sio anaiogopa, natumia neno la wingi.
Ndio.
Anaziogopa taasisi husika kwenye uwanja ule ambao yeye yuko, kwa zaweza mfanya yeye na kizazi chake maisha yaharibike
kabisa. Na hizo taasisi inakuwa zina nguvu kadiri hiyo.
Tuangalie taasisi hata ya vyombo vya habari, tunaona kama umetajika wewe au mimi na niwe na mke au mtoto, basi ikiwa mimi niko kwenye ile picha na wale wako, wale watafichwa sura zao.
Ndio.
Sasa ndio pale unaona nasisitiza kutaasisisha maisha, to institutionalize life. Sisi huku tuna wanasiasa ambao ndio wanaona na kuambia ni wasanii, kwa sababu huwezi kuwa kwenye hatamu miaka kama 10 hivi na ukuweza kusomesha taasisi hata moja. Wajenga majengo, skuli ni, lakini si taasisi. Taasisi ina mikakati yake, hata wewe ukiondoka haianguki ile. Huku ndiko kupanga taasisi. Sisi hatufanyi hivyo. Sasa na magharibi na nchi kubwa zile za kitajiri zilizoendelea, taasisi zao wanazo taasisi za kujiendeleza wao na kuendeleza wengine kwa maslahi yao, na pengine nitafafanua ukinikumbusha. Yani wana taasisi za kujiendeleza maisha yao na maslahi yao, lakini na maslahi yetu pia wao waweza kutuendeleza kiasi cha kuwa wapate watu kutoka kwetu wa kuweza kuwapika warudi huku wawe sisi tuwaona wasimamia maslahi yetu, kumbe wasimamia maslahi ya wale waliowafadhili. Na haya yaendelea hata kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali, baadhi ya watu kwenye serikali. Kwa mfano tulipokuwa tunazungumza Dream Team ya kina Dr. Leakey na wenzio, mpaka wale walikuwa Barclays, walikuwa Safaricom. Amos Wako vipi aliletwa kutoka Umoja Mataifa. Wale walikuwa watakarudisha uhusiano bora baina ya serikali ya hayati Daniel Toroitich Arap Moi na Bretton Woods. Sasa kwa kila msomi ajua ukitaja Bretton Woods umetaja shirika gani, kwa sababu Bretton Woods laambatana vizuri sana na IMF na World Bank.
No.
Sasa ndio hapa twarudi kwenye taasisi. Kwa hivyo Bretton Woods ni taasisi, kama Chatham House ni taasisi. Ndio naona marais wetu, marais wa Amerika lazima wende kule Council on Foreign Relations au sijui ni committee, wale lazima Trilateral Committee lazima wapite kule, kwa sababu wale wanaoalikwa kumsikiza ndio wakatao shauri huyu wafaa au hafai. Sasa tunapolizungumza hili kwenye kipindi kama hichi, si kila mtu huku kwetu sisi, sio kila mtu asikizaye au wasikizao waweza kuwa waelewa, lakini si kila mtu huku kwetu mitaani ajua Bretton Woods ni nini, kwa sababu sisi hatuna taasisi ya kuhakikisha watu wetu wameelimika kuhusu mambo haya.
Kwa hivyo manake zaidi kuhusiana na ufisadi, manake ndio tumezungumzia zaidi nafikiri kwa wiki mzima hivi sasa. Yani Star, inakuwaje unapozungumza kuhusiana na taasisi, labda ili tuelewe na kwa faida mtazamaji kwamba sisi mfano hapa katika taifa letu la Kenya, nafikiri ya kwamba tuko na tume ya ilikuwa kabla ya kufanyiwa marekebisho katiba, ilikuwa ikiitwa tume ya kupambana na ufisadi.
Lakini nafurahi kwamba umekuwa ukitaja masuala ya uadilifu inapokuja katika masuala ya ufisadi, na tulipoifanyia katiba marekebisho mwaka 2010 tukaongeza tume ya maadili na kupambana na ufisadi, tukaingiza neno maadili. Hivi kufikia hivi sasa, yani tofauti iko wapi inapokuja katika taasisi za wale kule? Maana unapata kwamba inapokuja katika masuala ya ufisadi, yani kuna vile kwamba hawa ndugu zetu ambao labda wengi wanawafahamu kama wazungu, inakuwa wako yani wepesi katika yani wao kujiondoa katika mamlaka, kuacha hizo taasisi. Yani hizo taasisi zina meno kiwango gani?
Si masuala ya meno. We muhusika ambaye ndio pengine umeshikwa kwa ufisadi au umeshikwa kutokana na ufisadi uliofanya wewe, kuna taasisi zimekupika na wajua kwamba ukisukuma ni kama draft, ukisukuma ndude ukiambiwa umeliwa tatu mpaka kingi, wajua game inkwisha.
Najua kabuti tayari.
Sasa kwa hivyo wampikwa, ndio nikakwambia wale wana taasisi. Kwa hivyo huna haja ya kungoja tume ya maadili na kupambana na ufisadi ikujie.
Hivi maneno mawili tofauti kabisa, taasisi na tume ni maneno mawili tofauti.
Waweza kuwa taasisi inakupika mpaka waiva. Tume waweza kuwa hata umo, yani hata si kiazi lakini utanganywa na viazi. Mfahamu eh?
Sana.
Na neno maadili, ndugu yangu Mwanzia, kuna miangalio mingi. Wewe utaliangalia kivyako, wategemea vile ulivyofunzwa, funzwa kidasturi, kitamaduni, mila, au kufunzwa kitaalamu kiskuli. Sasa yategemea maadili yenyewe ni yapi. Sisi hatuna namna ya kuuliza, kama vile siku zile nimekuambia kwamba ukifika umri wa miaka 18 waweza kupiga kura. Ukiwa na degree waweza kusimama kwenye uchaguzi ukataguliwa. Lakini hakufafanua na wala hakuna mtu aulizaye goja degree ya nini.
Na ukatoa mfano mwingine ukasema kwamba huyu ni mtu amefikisha miaka 18, namna gani ikiwa labda ana akili timamu anaruhusiwa pia kupiga kura?
Mnafahamu sasa eh? Sasa maadili sisi hatujauliza maadili yapi haya?
Haijaweka wazi.
Haya ya kitaalamu ya kufundishwa skuli, maadili ya dini, maadili ya kitamaduni, dasturi za nyumbani. Maadili yapi sasa? Tume ya maadili. Sasa huyu maadili anavyoyaona yeye Mwanzia ayaona kikwao. Na mimi maadili huku pwani ni kitu tofauti. Na pwani huku maadili ya pwani Muislamu ni tofauti na maadili ya mpwani asiye Muislamu. Sasa maadili mzungumzao nyinyi yapi? Huu uadilifu mnaozungumza kwa misingi gani?
Nafikiri mtazamaji, na kwa faida, nafikiri kwamba wengi walioko ughaibuni kina ndugu zetu kama kina Yahya, kina Muhammad, kina Abu Awadh, kina Emo Vora, jamani, nafikiri kwamba mmekuwa mkifuatilizia kipindi sana na tumekuwa tukizungumzia masuala ya ufisadi huku kwetu Kenya. Ni kwamba utasikia mtu akikwambia "I rather die than resign", yani heri afe lakini asing'atuke mamlakani na ametuhumiwa na masuala ya ufisadi. Lakini huko kwenu mnakoishi mambo ni tofauti. Labda itakuwa vizuri katika safu ya comment kina Yahya El Mukhtar, kina Maro Kadir Bakshi, kina Emo Vora na wengineo, kina Muhammad, mtuambie jamani, huko kwenu hizo taasisi ambazo mzee wangu hapa Star anazungumzia labda zinafanya kazi vipi?
Sasa hata huyo anayesema afadhali mimi nife, jana tulikuwa tuangalia mambo kadhaa kwenye yale tunayozungumza ufisadi, tukawa twatoa ushahidi wa kuhusu mambo yalivyokuwa.
Ndio.
Nikakwambia mara nyingi kutatajwa kina Mwiraria, Murungaru, Kiraitu Murungi, lakini kina Catering hawatajwi, Anura Pereira hatajwi.
Naam. Naam, kweli.
Na hawa ukiangalia ndio walikuwa wacheza, hawa wengine wanaowataja walikuwa hawa ndio wasemao afadhali nife. Sasa hawa walikuwa wao upigiwa simu, lakini sasa hawezi kusema pale yuko mamlakani na hali ilivyo huko, hakuna taasisi za kuweza kumlindia maisha yake. Kwa hivyo hawezi kusema jamaa, si mimi, ni Istambuli ndo anipigia simu. Ajua akisema vile, akitoka ile interview hafiki nyumbani.
Na hivi wote wanaotuhumiwa na masuala ya ufisadi sijui huwa inakuwaje wanaponea ponea, na Yani sawa, watakwenda wanatumia neno la Kiingereza grilling. Sasa watafanyiwa mambo hayo yote, lakini mwisho wa kuisha star utapata kwamba hakutakuwa na mtu yote.
Very good, umenigrill ndugu yangu Mwanzia, lakini nikishatoka hapa wewe waweza kuambia waandishi wa habari mimi nimesemaje, kwa sababu nimekutajia kavu kavu ni nani na nani wahusika. Mimi nilikuwa kwa cheo changu nikipigiwa simu tu. Sasa vyombo vya habari vikija, waweza kuambia mimi ninasema nini?
Na wanaofanya hiyo grilling kutaka kumdadisi mtu huwa wakati mwingine ni kama pia wanalemewa. Manake nitakumbuka hatujaigusia sakata ya NYS. Maskini katika ile grilling pale kunatokea masala kwamba ati pesa zilibebwa kwa magunia. Pale wanaulizwa wale wanaotaja mambo yale, hayo magunia mko na ushahidi ya kwamba pesa tulizibeba kwa magunia? Unapata kwamba panel nzima pale inaachwa kama inakaa kama bonzo.
Ndio nikakwambia twarudi hapo ethics and anti-corruption. Umekaa kwa sababu wamjua fulani kwenye tume hii, jopo kazi hili, au umekaa kwa sababu wewe umehitimu mambo haya yanahusika na kukaa kwenye cheo hichi,
Na vile vinakuwa ni vyeo vya kisiasa moja kwa moja.
lakini vina kanuni zake.
Ndio.
Sasa wewe ndio yale nakwambia, wewe hata hujui hata hizo kanuni, lakini unkaa kwenye tume. Kumbuka hapa jana nikwambia mwite yoyote, mwambie soma hapa mpaka hapa,
Kwa nguvu tena.
atamke tu yale maneno, tutataka msikia akitamka, alafu tutafsiria asemaje hiyo, utawajua kwa lao. Basi wewe umpataje hichi cheo hichi ulicho nacho? Kwa sababu wamjua mwenyewe anaitawala, sio ndo ankuweka hapa.
Naam.
Sasa na watu wako kwenye kiza zaidi, kwa sababu wao pia hawawezi hata kusema ngoja wewe mwanzia, wewe wakipiga marungu namna hiyo lugha hiyo, wewe ufai kukaa hapo. Lakini tushazoeleka sisi gwaride ukiletewa na shilingi 500, aidha kina mama nleso, mpira kwisha. Sasa huyu waingia tu, kisha huyu akishaingia, kwa sababu hana ajualo, apelekwa kama korokosi huyu. Mwakutana na haya mnaokutana nayo. Nafikiri leo baada ya muda, jana uliniomba tutie picha ya sehemu ambayo mti ule mlingoti wa taa umpita ndani ya roshani, ndani ya balcony. Leo nimeileta, tutamwambia Bragen fundi mitambo atuwekee
Alafu ndio tujue, manake nafikiria kwamba ulisoma sana kuhusiana na ile hierarchy na ukasoma kuhusiana na ule utaratibu, yani ile hierarchy inapokuja katika nafasi za hao ambao ni mainjinia kutoka national level mpaka nafikiri ulitaja mpaka county level.
Physical Planning Act. Sasa ndio pale unaniona nasisitiza mara nyingi, na hii ni kwa faida mnaoniangalia. Wewe waweza kuwa waona madamu jambo hili halendi sawa, wewe waona umrukie ndugu Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais wa nchi, ambapo sikukatalii maoni yako na naiheshimu. Mimi kama Stambuli, mimi naona no, mimi nitaanza sub county administrator. Sasa wewe waniona mimi naogopa, waniona mimi nanunuliwa, hiyo ni fikra yako na naheshimu. Lakini mimi kwa sababu ya ile uadilifu, mimi najua no, hili jambo lakini latokea eneo hili. Sasa hapa kuna mtu asimamia masuala ya utawala hapa, ni Mwanzia sub county admin, huyu lazima amwambie MCA, MCA atamwambia mbunge, mbunge watakwenda pamoja department husika kwenye county government ya. Sasa wote hatujamaliza tukaona kama wajua hawajui, ndio tuweze kumshambulia yule kule rais.
Inasikitisha na naona wengi wameanza moja kwa moja kuweza kucomment namna gani ambavyo wameweza kufanikiwa kule ughaibuni inapokuja katika masuala ya kupambana na ufisadi. Nafikiri comments zenu nitakuwa naziweka hewani, lakini nataka kukumbusha jambo moja sita ambalo vile vile ni muhimu sana, na umeniambia kadri tunavyosonga mbele na kipindi ni kukumbusha ugusie jambo moja muhimu, taasisi, jinsi wale walivyojipanga inapokuja katika taasisi, katika kujiendeleza maisha na kuendeleza siasa inapokuja katika masuala ya uongozi. Umesema jambo hilo niweze kuligusia, lakini nitaka kuja katika nukta moja muhimu sana, na nafikiria kwamba katika mapendekezo ya mtazamaji alisema angaa katika kipindi kama hiki tu kuzungumzia masuala ya kijamii, Na nafikiri kwamba umejaribu kwa kiwango kikubwa sana atakadiri namna tunavyozungumza masala ya labda siasa kwa kiwango fulani, naona kwamba tunapokuja kumalizia kipindi lazima utatia jambo ambalo liko na mnasaba mkubwa sana na maisha yetu ya kila siku.
Ndio.
Nukta muhimu sana ukataja kwamba maisha ya kizamani ni kama desturi, utamaduni wetu unaenda ukididimizwa na utakuja kupotea kabisa, na ukatoa michezo ambayo ilikuwa ikichezwa, ukisema ni namna gani ambavyo hivi sasa tumepikwa, tumeundwa ya kwamba tamaduni zetu ni kama zinafinyangwa, zinawekwa mahali ambapo inakuwa ule utamaduni utakuwa umepotea kabisa, tutasahau kabisa mahali tulikotoka, na ukasema kwamba mambo haya yana madhara makubwa sana haswa kwa vijana zetu. Hiyo nukta nafikiria kwamba ukikumbusha itakuwa ni muhimu sana.
Ni muhimu kwa sababu tulitaja kama nyimbo zile ulingo, bayo, yoba, magarmachi, dondo, lakini mbali na kuwa ni nyimbo zilikuwa na kama ushtuaji wa misuli katika umri mdogo.
Mafunzo
Mawe saba, kuna baadhi ya dada zetu wakubwa zangu mimi, mama zetu wamecheza, na nikaeleza mawe saba si mawe yako aina moja, ni mawe ambayo kuyapanga yakae mawe saba hivi kama kilima haiwezekani mpaka uwe mzuri sana.
Ndio. Ndio.
Na katika kuwa wapanga uwe kichwa chafanya kazi, mtu anakulenga akikupiga na kama tambara hivi au soksi lintiwa matambara hivi likikupata pa we kwisha sasa mchezo, atakuja wao kucheza. Sasa mental ability, uwezo wa kufikiri kwa hapa kichwa kiwe cha panga hiyo uwe upate balance ya haya mawe yakae, lakini na kichwa kifikiri kwa leo mwanzia sija kanipata. Na hii ilikuwa ni mchezo wa kina dada huo. Kuna masuala ya kupika ile, nikakwambia kwenye mashimo yale wa watu wapika, alafu tatia chakula kwenye kisoda, mabaki yale yale mama anaopika, utaambia mama nipe mimi mboga, atakupa, utajidai kwenda, yani wa practice kama unyumba vile, kama wife hivi. Kuna kibe ile watu wacheza, kulikuwa na gololi watu wacheza, namna kulenga shabaha.
Ndio.
Kwa hivyo yalikuwa na mguso wa mambo fulani katika mwili wako. Lakini mbali na haya Mwanzia, kulikuwa na kode ile ambayo nikwambia utatoa kutoka moja, hata ukifika 10 10 utatoa 10 urudishe kama. Sasa kifikra huwa ya kujenga ile.
Unakomaza ile misuli ya akili.
Sasa huyu ambaye yeye ashaendelea, yeye wa kusoma wewe yuwaleta watu, mara nyingi huwa mwaletewa kama exchange program, yuwaja mwampaka hina mapiko, lakini yeye kila kiingia chumbani, pelelezeni dada zetu na mama zetu, ankitabu huwa yuwaandika yule, kila akimaliza usiku kabla kulala ataandika kwenye kitabu, huwa andika mambo ya leo muhimu. Na wanamtindo wale wakirudi makwao, kama ni Mombasa kwao Old Town, ataekwa mahali kama Mtwapa vile, kule afanyiwa debriefing, ambapo yuangaliwa zile athari ambazo zinamshika huku, hizi hina piko, hawezi rudi kwenye jamii yao mpaka hizi zifutike. Alafu pengine ashashika ile kila kitakulala ajifunga leso hapa, ataonyeshwa hii je, kule naipenda sana maana kule huwa joto nini, naambiwa hapa no, hii utabidi uache. Wajua tukupeleka wewe kutukua mila za wale, tukupeleka kuzisoma uje utueleze tujue tutapanga vipi kuziua zile. Umeelewa?
Sana.
Masuala ya kuingia chooni na kuombea na mitawanda au sijui wajua kuoga na kata, mambo hatutaki tu, ndio tuwapelekea shawa wale. Kisha kuna vitu kwa mfano ndio ukitaka kujua upana wa yale mambo Mwanzia, kuna miti kama milua, milangilangi, miasmini, mikunazi, mizambarau,
Tunguja hizi
mishomoro. Wajua hivi vitu wewe ushapeleleza kama mjini hakuna tena.
hakuna tena, kwa sababu mimi manake natoka sehemu za Mombasa West. Nakumbuka wakati nainukia darasa la sita, yale mambo ya kwenda kuwinda visigi, twavita visigi sehemu za Kibarani pale, wakati msitu Tukienda kutunda kunazi pale, yani hiyo ndio ilikuwa ni desturi yetu, lakini saizi hakuna ya, tunguja ni dawa kwa kiwango fulani, miarobaini haimo, yani mambo yanabadilika.
Ngoja sasa twende polepole Mwanzia. Waona ni coincidence, ni swadfa hii miti yapotea hapa mjini.
So, kwamba utapata katika sehemu ni kwa kiwango fulani wasema ni maendeleo kutokuwa na
Ndio anakuambia sasa, mimi usikii swala langu.
kwamba ni sadfa.
Ni sadfa hii, ni coincidence, inatokea kwa bahati mbaya au kuna mpango? Alafu watumiwa watu ambao washaangaliwa wakapimwa wakajulikana hao hawajui umuhimu wa miti hapa mjini. Takupa mfano rahisi na naomba watizamaji pia wanukuu na watafakari. Mkunazi, sawa? Wewe waujua kwa kunazi tu.
Unajua kwa kunazi, lakini nishawahi kusoma mahali na nafikiri kwamba utaweka wazi zaidi, ni dawa hata yale majani yake.
Very good. Lakini sasa nakupa mfano mwingine kuwa unapokuwa maiti ukishaoshwa lazima kutafutwe maji ya mkunazi uoshwe mwisho. Sasa uwe hujui, haikutii shaka ile, kwa nini lazima mtu akishaogeshwa na masabuni alafu atatiwa maji ya mkunazi yamefikichwa yale majani nini, alafu aoshwa kwa haya?
Ni desturi ya kuosha maiti kutoka zamani.
Kutoka jadi. Hata sasa hivi wewe ukisikia mahali Muislamu amfariki, wewe jisongeze songeze, alafu utasikia maji ya mkunazi yako hapo. Hata si wewe, hata watizamaji wengi hawajui mkunazi una nguvu gani. Sasa hawauoni umuhimu wake. Sasa hivi itafika wakati akifa mtu kama ni hapa Mombasa, itabidi watu waende Mishomoroni ndo wapate majani ya mkunazi. Na mkunazi kitu kiovu kama mwanga, sawa, hawezi kupita hata kwa juu mahali pana mkunazi.
Naam.
Sasa hapa ilikuwa haina kazi hapa mjini. Digo Road ilikuwa ita Salim Road, ilikuwa tele. Kulikuja wakati wewe ni kuonesha mpaka sanamu Wakamba wa Kitonga wako katikati ya pavement ya katikati hapa hapa Bimatao, sawa, na wako vile mpaka Castle Hotel wenda mpaka Kilindini Road kwenye mapembe zote. Ile pavement ya katikati ilikuwa ni sanamu watupu wauzwa,
Ilikuwa ni sanamu tupu kweli.
na usiku wakiondoka wafunga yale masanduku, hakuna ibaya.
Ila
Alafu pana wazee wa Kihindi kwenye hiyo pavement katikati, kila mahali hapana kitu pako na nafasi, waketi wacheza karata. Hata ile ya Lebanon, unaona Lebanon katikati pavement ile wakikaa wazee wa Kihindi kucheza karata.
nafikiri Nafikiri kufikia miaka, nikiwa na fahamu zangu, miaka ya 90 hivi, 94, 95, bado nakumbuka mzee akituleta mjini hapa kwenda feri kuona pantoni ile. Nakumbuka nikiona, nafikiri katika kumbukumbu yangu nakumbuka nikiona hawa ndugu zetu Wakamba na masanamu yao pale zaidi pembe za ndovu pale. Miaka ya 90 bado walikuwa wako pale.
Ndio sasa nakwambia hii miti ninayokuambia ilikuwa ni kinga kwa umji. Wale wanaojua masuala haya ya tiba nini wajua mimi nasema nini. Wengi nyinyi pengine hamjui, mwaona miti tu, hamjui kwa nini katika majumba yetu ilikuwa lazima pana mlangilangi, mbirimbi, mwasmini. Hebu waulizeni watu wazima kwenu walioko hai, hii ilikuwa ni nini?
Sana.
Hii miti ya nini? Mipera iko wapi sasa? Kuna kitu mimi nitakitaja, pengine watu wa umri wangu, fufu ziko wapi? Shokishoki ziko wapi?
Ilikuwa ni miti ya lazima, huwezi kosa mbirimbi katika boma la mtu.
Kama machezo hizi tini, sikia tini, hayo majahazi mabomu yakija, tini hazina kazi humu.
Zile zaitwa pepeta.
Pepeta tele ilikuwa humu, ndio nilikwambia miti imo humu humu, unaja kwenda mahali. Sasa mimi sikatai ndugu yangu Mwanzia, neno umetumia zuri sana, maendeleo. Mimi sijakataa.
Kwa sababu katika hiyo hiyo nukta nataka nikulete katika habari moja, na ni mojawapo yale yale ambayo tumegusia katika kipindi wiki mzima. Sijui habari hii kama uliona ya kwamba Joho sets pace with robotics course for Mombasa children.
Hiyo hata hujajua ni nini, hata yeye pia ankubali tujue, yeye pia hajajua iwaleta nini. Lakini hii ina mambo yake, inshallah kama wataka twende huku wiki ijayo kutoka Jumatatu tutashika laini, kwa sababu hii ienda na ile global reset.
Na ndio nimeileta makusudi, manake nafikiri umegusia sana.
Global reset, na hii ni masuala ya teknolojia ku take over kazi za watu. Ni Umoja wa Mataifa na World Economic Forum ndio haya mambo ya kuleta coronavirus, ni ku reset economy ya ulimwengu. Tuambiane ni kweli, kwa ushahidi tutatoa, wala si wetu, si wa Al Shifaa, si wa Mwanzia, si wa Joho, si wa Uhuru Kenyatta. Tutatoa wa Umoja wa Mataifa na World Economic Forum wamepatana mikataba gani kufanya nini.
Hivi manake niliacha mmoja katika mtandao mmoja wa kijamii kati ya wale ambao wanaamini kwamba hakuna COVID-19 akitaja kwamba pale ya kwamba inakuwaje hivi ya kwamba miaka yote hiyo hakujapatikana chanjo ya malaria ama HIV, lakini inapokuja katika corona mara moja chini ya mwaka mmoja chanjo imepatikana.
Ndio nimekwambia wanirudisha nyuma tu Mwanzia, United Nations Sustainable Development Goals. Sijayazungumza hapo.
Umezungumza sana.
Nimekuambia haya yanatokana na Millennium Development Goals. Na haya mambo yanapangwa kutoka miaka ya 30 kwa technocracy. Technology take over na technocrats. Ikaja mpaka miaka ya 70 na 80 watu wakawa wanazungumza kuhusu depopulation program. Lakini ikaambiwa no, haya maneno tuendeleeni kuzungumza kwa sababu watu ukiwaambia hivi hivi hawatakubali. Italeta mwamko mwingine wa kibalabala. Kwa hiyo tuyajadilini mpaka tupate lugha muafaka ambapo kama kawaida yetu twaweza yaficha haya mambo kwa kuyatia mawaridi na asmini ili hawa wasishtuke twapanga nini.
Na nafikiri ya kwamba umenionyesha kitu mahali wakati tukipiga gumzo faraghani kabla tujaingia hewani. Umenionyesha mtandao mmoja na nafikiri kwamba tukaenda katika masuala ya SDGs na kwa kiwango kikubwa pale katupatie habari kwamba huenda mambo haya yasifanikiwe ya kufikia masala ya milenia 2030, kwa sababu hizi hela ambazo zinakusudiwa masala ya SDGs zinafanywa nini, zinaelekezwa katika masala ya kivita kwa jeshi.
Na kule kule yalikoanza mambo hayo kwenye nchi zilizoendelea, pana pote pana kundi la watu ambao ni wasomi, wao wanapinga kuhusu wenzao na wanaambia ulimwengu mwingine watatu, nchi zile zinazoendelea sasa, kwa jamani, hao wenzetu wawadanganya, hichi kitu ni kadha kadha kadha. Kwa mfano wanapozungumza agriculture, wanazungumza e-farming, e-agriculture au eco farming.
Eco farming.
Hawajawaambia nini. Nishakwambia hapa kwenye kipindi, itabidi mbegu ununue hii, na mbegu hii haiendi na mbolea hii, itabidi mbolea pia ununue kwangu. Alafu kuna pesticide ya kuzuia wadudu wale wasiile kabla hujavuna, pia ununue kwangu, na ukishavuna ili isioze wala isiliwe, herbicides utanunua kwangu. Kisha tukienda hatua moja zaidi, ukishavuna huwezi kupanda mbegu hii, takushtaki, itabidi uje ununue tena mbegu, fertilizer, pesticide, na ndio kila msimu tutakwenda hivyo.
Ama huenda kwa kiwango fulani ule mtanga tayari ushaathirika na
Mtanga utaathirika mpaka ujue kulima pia.
sasa
Ulima huku uache huku kumea nyasi, huku ukiona ushavuna sasa nenda kule uache huku kumea nyasi.
Maana ule mtanga sasa utakuwa hautaki mbegu nyingine, ni lazima ile ile. Na mimi sasa nimechoka na hii mbegu, nataka kupanda kitu chingine.
Na mbali na hiyo, hizi fertilizer na pesticides na herbicides hizi zikiruka na upepo, wanaoishi ubavuni mwa hili shamba wanaumia kiafya. Wakianza kusikia vichwa vya umma, akiambiwa sasa mapafu yake yaingia maji, Ndio nikakwambia haya yote yataka taasisi, kwa sababu kama tunavyofanya Peupe, nikikwambia unao ruhusa kuniambia hebu leta ushahidi kwa mimi nitaumia kwa hii fertilizer hii, nikuoneshe. Hatuna sisi, licha za kuonesha watu na kuwaelimisha, hatuna hata za kuchunguza tuweze kusema kama hivi, no, hii yaumiza watu hivi. Sasa hivi Lake Victoria ambiwa samaki wafa. Lake Victoria inaanza mwaka huu.
Umekuwa kutoka jadi?
Walikuwa wafa.
La.
Hao wafao samaki gani sasa? Kwa kukosa oxygen.
Na hilo gugumaji nalo pia ni la kuundwa.
Kwani kule chini huwa wao vuta pumzi? No, ni scientific. Samaki wa kisayansi, genetically modified. Sasa hawa ikikaa muda fulani huwa hana oxygen chini, yabidi mupate dawa fulani muwamwagie. Sasa hii dawa alafu haiwezi kunidhuru mimi nitakayemla huyu samaki, ndio itamsaidia huyu kupata pumzi, na mimi je? Sasa fish ponds zile mnazoanza kufanya watu, oh, ndio yale nakwambia manufaa utaoneshwa ni pato, madhara yake huambiwi. Na hakika kuna watu wengi wanatengenezeshwa madimbwi ya samaki na watu wala samaki, kwa sababu iwenda pengine mwingine anaonyesha, haya mshike mwenyewe, mvue mvue, aona raha yeye, ateka teka teka, enda kaanga iwala, hajui kwamba baada ya miaka fulani hii itasababisha nini. Sasa kwa hivyo Sustainable Development Goals nataka mambo ya environment. Environment inahusika na kila kitu. Kwa hivyo wewe mwisho utakuwa ukitaka kufanya kitu mtaani kwenu haiwezekani, hii itaharibu environment, mpaka uende NEMA. NEMA kupe karatasi, ndio unaona huyu ukiweka fujo waweza tiwa ndani, lakini ukiwalipa NEMA sasa waruhusiwa kuweka fujo. Kisha sasa kuna smart grid na wataka kukusanywa, ndio hii sasa technology anayozungumzia Hassan Joho. Smart grid ya 5G inakuja. Kwa hivyo smartphone, smart meter, smart fridge, smart TV, smart, smart. Na hii ni military terms.
Wanasema kwamba it's a time that we are not working hard, we start working smart.
Ndio hiyo smart. Sasa tafuta smart in military terms means nini?
Ni initials. Those are initials. Okay.
Ndio nikakwambia smartphone, lakini labda ukizima alafu kaeke jikoni ndio uzungumze na mtu huku chumbani. Kama iko pale, hata ikiwa off, wakikutaka watakusikia kile usemacho. Smart fridge iko mahali ukichukua kama kifaa hiyo, wana ISBN number ile. Kivuta maziwa yako, yajua ya maziwa paka unchukua wapi. Ita read health yako. Sasa hivi kama una smartphone ya iPhone nini, ukipanda tu hata tuktuk wakwambia hatuwezi kuachilia calls kwa sababu tunajua wa drive, mpaka waambie I'm not driving. Sasa kwatakikana taasisi mwanzia ya kuwaelimisha watu wetu ili lile pepo, usikie nikisema zuia guo pepo laja, lisije likawazoa.
Naam.
Sasa tuna watu ambao wako kwenye hatamu, ni kama hivyo the robotic sasa waleta haya ambayo yanatokea hayajesha, waleta mambo mapya sasa. Sasa katika watoto wetu wangapi ambao wanasoma masuala haya ya technology ICT? Au ukikaa nao wale waliokaa nao wewe kwenye chumba waona wengi. Twende kutoka Shika Adabu mpaka Lungalunga, wangapi wako pale? Wafika 10,000.
Ndio wanasema kwamba wanaanzisha sasa programu kama ile kwa watoto wa chekechea.
Very good, mambo yashafika. Mlikuwa wapi? Ndio anakuambia hebu nenda Tanzania wapi, angalia watoto wanaosoma maritime. Jamii gani mpeleka watoto wao Tanzania kusoma maritime lini? Kwa sababu walikuwa wajua kwa Jalamu, kwa Jalungalunga huku. Kwa hivyo nyinyi ulikuwa hamjui.
Mtazamaji, ni kwamba tupiga msasa mambo ambayo tuliyazungumzia wiki iliyopita.
Nafikiri kwamba tutaenda katika mtiririko kama huo zaidi, ikiwa takriban dakika 8 zimesalia kugonga saa 12. Kuna wale ambao wanatufuatilizia katika kipindi, asanteni sana, kina Ragish na Babies, kina Emo Vora, Famau Bafundi, kina Muhammad Amin, asante sana, Ramadhan Abdullah Gatana, Ahmad Shah Saburi, Ali Ali Ali, Omar Muhammad, Jalail Muhammad Nguti, Zizuri Sacha, kina Osman Said, kina Bragi na Maina, bila shaka wanacheki kipindi. Yahya El Mukhtar, asante sana. Ni kati ya wale ambao bila shaka wanaangalia kipindi. Nafikiri kwamba kulikuwa na nukta ambayo tulikuwa tunazungumzia Star kuhusiana na masuala ya mpangilio wa mji, na nafikiri kwamba kuna mwelekezi wetu bila shaka fundi wa mitambo ameingia, labda tunaweza kupata hiyo stream saizi moja kwa moja.
Akitupa ile picha ya ile uliyoomba kwamba kuna mti wa taa uko ndani ya nyumba. Takawauliza ndugu zangu mlioko London, mlioko Ireland, mlioko Wales, Scotland, Norway, Denmark, Sweden, bara Arabu, bara Hindi, mlioko Nairobi ambao mtuangalia, najua ni wengi, wengine tu ndio hamuonekani, lakini najua mko wengi. Nataka muangalie, alafu nitawaambia ni wapi hapo. Alafu na nyinyi mnaoniangalia ambao mko Mombasa, msikubali mimi nikisema. Piteni hapo mahali yuko huo mtu wa simu, uko ndani ya ukuta wa nyumba, ndani ya balcony.
Changamoto itakuja bila shaka kwa wale ambao ni maafisa wa mpangilio wa mji.
Tutaulizana.
Nafikiri kwamba ndio muhimu ya kwamba tunaweka mambo peupe hapa na ni kwa faida ya kila mmoja. Abu Awadh anasema ugaibuni watiwa ndani moja kwa moja, kuna story utamaliza makesi ndani, kwa nini na serikali mpaka utakapohukumiwa? Abu Awadh anasema ugaibuni very different, ya kwamba tulikuwa tunazungumza masala ya ufisadi, unapotuhumiwa wewe unatiwa ndani, lakini nafikiri kwamba you are innocent until proven guilty.
Hiyo ni demokrasia. Wale kule wengine wafuata Uislamu.
Okay.
Kwa hivyo ukishtakiwa wewe utakwenda ndani kwanza. Sasa hata huku pia hata ukiwa ndani ni until proven guilty, sio?
Lakini unatoka wakati mwingine.
Ile pale ni kama unazo, hutoki tu kama ni yoyote. Kina Sonko wako wapi?
Kwa hivyo kama uko nazo angaa inakuwa ni afueni kwako
Tena pia uwe ni watan, uwe ni katika wanati,
katika wao.
na uwe si mtovu wa adabu.
Unakuwa mnyenyekevu. Abu Awadh anarudi tena akisema siwaona vile Sonko anaanza kidogo kidogo kuropoka, wakaona ni hatari, mbio wakamkamata makali, wakamzushia makesi ili wamzime asikashifu zaidi. Abu Awadh tena huyo. Ali Sharif Abdullah Tahir anasema salamu alaikum.
Alaikum salam.
Anasema tuko pamoja katika kipindi. Yahya El Mukhtar anasema Afrika kuna kuresign, wao ni sakata juu ya sakata na system zina Okay, anasema kwamba zina ganzi. Okay, Yahya, wakati mwingine sipati maneno yako, lakini kwa muktasari unasema kwamba zifanye kitu ndio mambo hayo hayakomi. Anasema ni system, eh? Wengine wanasema ni deep state. Taasisi zetu ni kubadilisha katiba kila baada ya miaka 5. Huyu ni Omar Muhammad.
Katiba ambayo haina makosa yoyote.
Sasa asante sana Omar Muhammad, na nafikiria kwamba ikiwa uko katika streaming yetu, mwelekezi wetu Bwana Bragan Maina anatufahamisha kwamba ile picha ambayo tunaitaka kwa hivi sasa ameweza kuitundika katika ukurasa wetu wa Facebook. Kumbuka mtazamaji, we are streaming live katika ukurasa kama huu Al Shifaa TV Online Kenya, na kipindi ni Peupe. Tutajaribu kupata picha hii na nafikiria kwamba inajiburuta kwa sababu ya streaming, mambo yanachukua muda kidogo, lakini sijui mambo ya 5G yakija mambo haya yatakuwa yamepitwa na wakati, sio? Na kwamba
5G ndio nakwambia, kama kawaida yetu ina manufaa na madhara
okay, Bragan ukimwambia weka kitu hata hapo kwa hapo,
hapo kwa hapo, mara 1000 spidi yake kuliko hii ya 4G.
lakini na madhara yake.
Ina madhara. Sasa ukikaa muda mrefu, mara utaanza kuona vituko vyake, kwa sababu ile miale yake yale ndio yanadhuru. Sasa hawakwambii, na ni masatellite juu zaidi, si antena ziko hapa ardhini.
Alright, nafikiria kwamba Bado haija indicate kwangu, lakini nafikiria kwamba alright, sasa ipo imekuja na nafikiria kwamba tutaiona sote hapa Star.
Hapo kwenye hiyo picha nataka watu waangalie baina ya chuma hicho kinene na chembamba.
Naam.
Hicho chembamba ni cha zamani, hichi kinene ni cha sasa. Hichi cha sasa kama simiti, asbestos kama.
Ndio.
Hichi cha ndani ni chuma.
Sasa hicho kimbwenda katokea wapi sasa?
Sasa hichi kimeingia ndani ya balcony, hichi chuma chembamba cha ndani upande wa kushoto.
Ndani.
Hii vichuma ambavyo wewe waona mtazamaji vina rangi ya blue na green. Sasa huu wa nje, huu iko barabarani baada ya pavement ya watu kutembea, hii iko kwenye barabara. Na hichi kidogo chembamba cha chuma kiko kwa ndani, hichi ni chuma kimepita kwenye balcony ya nyumba. Hapa ni nje ya hoteli yaitwa Dilbahar Majestic. Wale ambao wajua Mombasa, Majestic ilikuwa ni sinema maarufu sana. Sasa haya yako hapa na yako mengine mengi kama nilivyoahidi, nitakwenda na Mwanzia, nitakwenda na ndugu Bragen, tufanye kama feature story ya namna gani. Ziangalieni hizi nyaya hapa juu
Sasa hii post ya ndani, alright, imepitia ndani kweli, imepitia, imekorogewa kabisa.
ndani ya balcony ya nyumba,
Alright.
na hii nene ambayo iko upande wa kulia kidogo, hii iko kwenye barabara, kwenye pavement, yani ile pavement pia imewachwa kidogo, iko barabarani. Na hii ni moja. Bado sijakupeleka kwenye ile nyumba niliyokuambia mtoto mdogo akicheza kwenye ngazi aweza kupeleka mkono akashika live wire. Sasa najaribu kusema nini Mwanzia? Jana nimekusomea physical planning ile act, wahusika district level, nani na nani, mainjinia wangapi, departmental heads wangapi.
Ndio.
Na barabara hii nasisitiza tena, ukumbuke Rais ndugu Uhuru Muigai Kenyatta ashapitishwa hapa na wabunge kina Abdulswamad na wote washapita barabara hii.
Hebu rudia ni wapi hapa labda manake?
Majestic hii sasa, ukija upande wa kushoto waja zako markiti, ukienda huku ndani sasa utakwenda mpaka duka la zamani la Mbwana.
Okay. Alright.
Sasa mimi nauliza engineer alomruhusu huyu mtu aweke mti wa taa ndani ya balkoni yake, huwa kweli mnafuata ile building code iliyokuwa ya municipal na county government? Na hii ni moja, ni nyingi, makosa haya yako mengi. Nimekuambia naweza kukupeleka mahali balkoni yako na yangu huna haja hata ya kuruka, yani hakuna nafasi hata ya kupitisha mkono baina hizo balkoni mbili.
It's like a walk in the park.
Huna haja mkono, yani huu wako ukatia hivi haupiti, hata vidole havitapita, zimeshikana hizi balkoni mbili.
Situmii nguvu yote kuja kwako mimi na wala wewe kuingia kwangu.
Sasa ni nyumba, kuna watu wamejenga juu ya chemba za mitaro ya choo, bado mitaro ya maji ya mvua, na wengine ni wageni hapa, si mji kati wamezaliwa au wana vizazi vyao, lakini sababu ya pesa na kwa sababu ya ufisadi unaoendelea kwenye idara tofauti wanajifanyia wanavyotaka.
Da.
Na nasema hivi bila uoga wote, mi ni mwanati hapa, babu babu yake babu, babu nyanya yake nyanya. Tunaweza kwenda mi na wao mguu kwa mguu, niwaambie hii moja, hii mbili katika yale niliyosema. Suala sasa si mimi kuweza kuthibitisha, suala ni wale walioko kwenye idara husika. Kwa mambo haya yakitokea, nyinyi huwa hamjui, nyinyi mwafuata hizi kanuni zinazotungwa kweli? Physical Planning Act, Building Code mwazifuata? Au unaona nao mimi wacha nile nikiresign, nikisiku nikistaafu mimi nitatulia kwangu nishajenga.
Kwa hivyo sasa unataka na sisi wenye mji tunyamaze. Ndio nikakuuliza kule Pakistani chini kuna mtaa hivi nilivyokusomea zile District Liaison Committee. Hivi wamekwenda wakaangalia ule mtaa kule chini Pakistani, wakapitisha kwamba alafu tena watilieni na taa kule chini. Na ma MCA wetu na sub county administrators na ma MP wote hawajui kama kumezuka mitaa baharini kule kwenye ufuo haieleweki, alafu wantiliwa na taa na nini. Yakifika hivi ndugu yangu Mwanzia, tuseme nini?
Nasikitisha, na ndio maana tuweka mambo peupe angaa tuone kama kutakuwa na natija ama natija itapatikaniwa. Sawa, umeniambia nikukumbushe nukta fulani kadri tunavyosonga mbele na kipindi kuhusiana na namna gani tofauti iliyopo ndugu zetu kule, wenyewe wanasema ni ugaibuni, uzunguni, namna walivyoweka taasisi zao katika kuendeleza jamii kwanza, katika nukta moja ambayo umetaja yao.
Yao, jamii yao. Halafu waweza kuweka taasisi za kuendeleza jamii yetu, lakini kwa viwango fulani, ili kuweza kupata watu ambao watakuwa rahisi kuwatumia kwa maslahi yao wao huku kwetu. Utasaidia, watakulipia fee, lakini wategesha nani mzuri, watakuchukua, watakupeleka kwenye taasisi zao, watakupika Cambridge kule, Yale University, sanifahamu, Oxford, alafu watakurudisha huku kama macho yao. Lakini kwa sababu ni rahisi zaidi kukutumia wewe kuliko kuja wao huku. Watu wako wakimuona mzungu wataanza shaka shaka, lakini waonaje tukikupa wewe uwezo wote na mijigari na majumba tukakulipia na wanayo skuli bure na nini, lakini si kwa sababu ya watu wako usimamie maslahi yetu sisi.
Kuendeleza ajenda zao.
Sasa sisi tulikuwa tuwe na taasisi kama hizo, lakini nani atakayekupa kama we mwenyewe hukuamka bado nkufa au nlala? We wategemea yeye akupe pesa, we uunde taasisi za kumchunguza yeye?
Haiwezekani.
Sasa ndio mapungufu yetu hayo, ndio udhaifu wetu huo. Na wenye NATO kwenye jamii zetu wao waona kama jamaa shauri yenu kama mulala paka leo shauri yenu bala, kila mtu anajiangalia rabbi rabbi nafsi.
Everyone for himself.
Mara Mungu ghafla umgeuzia maisha yeye, yakawa si vile yalivyokuwa, si mazuri tena. Na wao watumia baadhi ya wenzetu humu kuandika maripoti, wakaeleza waonaje wewe mambo fulani huko kwenu, lakini kwa sababu kila ukiandika ripoti wapata pesa nzuri, kwa hivyo wewe utakuwa kama macho yao huku waangalia, kuna watu kidogo, kuna mwamko kwenu, wapeleka ripoti tena, naam, kuna mwamko, ataka mchunge sana Mwanzia na Stambuli, wana kipindi fulani hivi. Wale wakishapata zile ripoti wa pressurize serikali kwa oyo, mbona mwacha vipindi hivyo, alafu yale tulikuwa tukizungumza. Ndio haya mashirika yasiyo ya kiserikali huko. Lakini mara tunasema oye, ngojeni bwana, sikizeni, msiwe mwapinga pinga sana serikali. Hebu sasa hivi ikiwa watu wafanyika hivi, wateteeni pesa hizi. Sasa wao wajua namna ya kuwachezea, kwa sababu wao wafadhili serikali, wao wafadhili mashirika yanayopinga mambo ambayo si sawa katika serikali. Huyu akija akikuponda wewe, oh, mbona mwampa yule namba wewe nini? Wewe shika laini ya ukimwi, watu tafuta wale ambao ugua, tutakuletea dawa nini. Pesa wewe don't worry, wewe panga bajeti yako lete. Nyinyi mwaona wazungu wajinga.
Yahya anasema alright, anasema kabla sija kuja kwa Yahya, kuna Abu Awadh ambaye anasema smartphone ya kupeleka mpaka mlangoni kwa mtu unayetaka kwa GPS location bila tabu. Nafikiri hili lipo kwa kipindi hiki.
Driverless cars zaja.
Waingia tu walieleza bwana Changamwe, hilo la nyosha na hakuna dereva, na lapeleka vizuri sana hata kuliko yule dereva alikuwa mwajiri. Sawa? Lakini madhara yake hajakwambia alioliunda kwa lo, pakipata mtu mjuaji akali haki ili ufiwe siku hiyo.
Hivi mtazamaji, ama kwa wale watu ambao wanaamini kwamba maendeleo ni maswala ya namna gani tunavyojikuza inapokuja katika teknolojia, hivi labda huenda situelewe sisi akaona kwamba labda
Point of correction, maendeleo ni uzungu.
Aha.
Aletacho mzungu hawezi kuwa kibaya, huwezi kubuni wewe mwenyewe. Lakini mzungu akileta kama hivi, wewe dandia. Na mimi ninakupa mfano rahisi kweli, driverless, cashless, ATM tuonaje ukiingia 8 usiku ukifanya chwa wazichukua uzichukue. Lakini nakuambia tena, ukipambana na mtu mjuaji akali haki lile ATM card lako hakutii wazimu.
Anakutesa sana, anakukoroga sana kabisa,
Ukifika ukitia onyesho hamna kitu, anziramba zote. Umpanda gari ghafla linshika kasi na wewe hata huku kanyaga accelerate, waonaje? Na mlango locked, na kumbe ni mtu na laptop mahali.
ya kubaranganya tu.
Lakini anapotaka yeye kukufanya ulipende driverless car, hakwambii kama ina potential ya kuwa hacked, na kikiwa hacked hichi kitu wewe utateka. Ndio siku yako ya mwisho, siku ya labuda Mungu akuokoe.
Bafu Abdullah Bake anasema Mwanzia na Star, shukran kwa ilmu. Anasema niko na nyinyi kutoka Switzerland.
Shukran sana.
Anasema Abu Awadh kweli leo ametuchangamkia, asante sana. Lakini kuna baadhi ya wengine ambao vile vile wameweza kuchangia. Kama kuna Ali Ali Ali, nafikiria kwamba anasema kwamba yuko ndani kabisa ya kipindi. Maro Kadiri Bakshi, asante sana kwa salamu zako, anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna nukta moja hapa ambayo huyu bwana anaitwa nani? Okay, Emma Ovora anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Star na Mwanzia, niko na nyinyi hapa UK.
Naam.
Asante sana. Abu Awadh anasema MCAs wa siku hizi wengi wao ni vijana, hawana cha maendeleo wala siasa, wote wafuata waambiwayo, nenda right yuenda na left, haja yao wajijenge kwa miaka 5 na kumkucha.
Na ndio nikakwambia kama digrii ni hizi ninazoziona, mimi namshukuru Mungu sana kwa sikusoma. Na nafikiri nyinyi mjua Kiswahili mwaelewa mimi nasema nini. Kama digrii ni hivi ninavyoziona hivi, haya mambo yaendavyo. Leo mimi alhamdulillah, Mungu shukran sana kwa kunifanya mjinga kama hivi. Nakushukuru sana. Naomba mimi wale mnaoniangalia na vitabu viwili, naomba mkavitafute. Wale ambao mkisoma mtaelewa. Kama uelewi una mtoto ataelewa, mnunulie. Na nawaambia vitabu majina yake. Moja ni ripoti yaitwa Silent Weapons for Quiet Wars. Sikiza hili jina. Silent Weapons for Quiet Wars.
Silent Weapons for Quiet Wars. Ni kama moja niliona umeitundika katika mtandao wako wa kijamii ukionyesha ni namna gani tunaweza kufanya maandamano lakini silently, na ikawa na impact kubwa sana, na pale ukawa umeweza kutundika picha. Nilipenda sana.
Wasema this document is the doctrine adopted by the Policy Committee of the Bilderberg Group during its first known meeting in 1954.
Mwelekezi wetu Bwana Bragen anauliza kwamba labda kutoka hapo tuenda wapi inapokuja katika labda slides.
Nataka kuna yule bwana anaitwa Klaus Schwab, World Economic Forum CEO.
All right. Sawa sawa. Nafikiria kwamba umeipata. Ulikuwa unagusia nukta muhimu hapa.
Silent Weapons for Quiet Wars ndio hapa tulipofika leo, lakini ninajaribu kukusomea kwa hii ni Policy Committee, kamati ya sera Ya kundi la Bilderberg. Bilderberg ni kundi kubwa linalopeleka huu ulimwengu na mamlaka yale unayoona Ulaya ni makingi, makwini na mabilionea. 1954 kamati yake ya kutunga sera ya utawala wanazungumzia silent weapons for quiet wars, vita ambavyo havina fujo, kule ta, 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 kimya, lakini ni vita. Ndio hapa tumefika sasa. Silent weapons, huwezi sikia silaha zenyewe, mambo ya risasi, wapelekee chakula hichi hichi wakila, baada ya miezi fulani hao tutakuwa tuwapukusa kama tembe za mahindi. Maji yao ongeza dawa fulani hawa, basi atakayeshikwa na maini sijui kidney stone, wewe wachana nao. Dawa pia watatutegemea sisi hao.
No, wakija kwa dawa tuwamaliza kabisa. All right. Very unfortunate.
Agriculture, nyi mwapenda muhogo ukiwa mkubwa wa kizungu, embe likiwa nini halina konde la kizungu, lakini hamujalisoma mkaona ngoja ngoja ngoja, Mungu anaumba embe na konde, ili mbona halina konde? Na leo ninakuonesha kabla tujaja kwenye kipindi, bank ya mbegu za kiasili iko Nordic country, uko North Pole, na milango yenyewe miwili ambayo ni bomb proof, ni Bilderberg, nani huyu Bill Gates na mkewe na Monsanto na Syngenta wamezificha huko. Mbegu zote za asili ulimwenguni wamezifungulia benki huko. Naomba fundi mitambo tutilie Klaus Schwab bwana, WEF, tuangalie amesema nini kuhusu pandemic ili tuweze kujua haya maneno ni vipi.
Hii pandemic COVID-19
We ngoja utamsikia.
ama pandemic in general. Nafikiri kwamba mtazamaji, wakati tunasubiri that slide, nafikiri kwamba nafahamishwa kwamba inakuja, tutaiona muda si mrefu katika streaming yetu kwa manufaa yako. Lakini kama vile tunavyotaja kwamba tunaweka mambo peupe hapa, na habari uliyoitaja hivi sasa imenishangaza, maanake umenionyesha namna ambavyo yani hawa ni matajiri wakubwa duniani, yani umenionyesha kijipengee, yani wao wachukue mbegu asili uende wakazifiche mahali, wakati sisi tunafurahia kula
Vyakula vya kisayansi
GMOs.
Na hamuna hakika kama wao wala. Wewe una hakika kama Bill Gates wala GMO?
Na hizi GMO lazima ziwe zinatengenezwa kutokamana na hii mbegu asili kwa kiwango fulani sana.
Kidogo sana, lakini alafu wanakiongeza kemikali fulani ili iwe kidogo kinazaa kingi. Alafu wanakitumia wao kuundia vitu ambavyo wanajua vina madhara. Yeye hatumii, yeye zinamnufaisha kipato, kiuchumi.
Naam. Okay. Bado tunaisubiri.
Naomba kitabu cha pili niwaeleze kabla haijakuja hiyo, chaitwa Behold a Pale Horse. Behold a Pale Horse, Pale P-A-L-E. Kimeandikwa na Milton William Cooper. Milton William Cooper ndio mwandishi wa kitabu kinaitwa Behold a Pale Horse. Samani, mi najua hii ni mbio sana nawapeleka, kwa sababu kuna wengi mpaka kwanza wapikwe kilugha na kitaalamu wafahamu hivi vitu vyazungumza nini, lakini nasema nikiitakidi kwamba pana watu ambao wamesoma wananisikiza, waweza kusaidia kwenye harakati za kuamsha watu wetu kwamba basi kama mambo ni hivi kama anavyosema Stambuli na tumeviona hivyo vitu, hizo nyaraka na vitabu, basi mambo mabaya. Pana umuhimu wa kuamshana ili na sisi tuwe ni wanadamu, tuko hai wala hatukulala. Silent Weapons for Quiet Wars ni nyaraka za Bilderberg, kamati ya sera Behold a Pale Horse ni kitabu, lakini ni watu kama nilivyowaambia awali, miongoni mwa wazungu ambao hawakubaliani na wazungu wenzao, waueleza ulimwengu kwa huku kwetu wazungu wenzetu wana wazimu wapanga kadhaa, na sisi hatukubaliani. Jamani, amkeni.
Fine J anasema kwamba Sheikh Stambuli wanikumbusha aliyotokea Libya kung'olewa mamlakani Rais Omar Gaddafi, silent and then quote, silent weapons quiet wars. Nafikiri kwamba amewahi kukisoma, labda ukiona Fine J akilieka.
Hata yeye unaona, juzi nilikuambia Muammar Gaddafi alipompindua Kingi alikuwa akitawala Libya, palikuwa na Mayahudi sehemu yaitwa Benghazi, nyinyi mwapaita Benghazi. Benghazi palikuwa na Mayahudi ambao kwa kukosa budi walijidai wansilimu, wakawa wavumilia kuotea wakati muafaka, wakipata usaidizi kutoka kwa wenzao ambao ni Wazayuni, watamuondoa Gaddafi. Na wakati ulipofika akatumiwa Hillary Clinton, akaweza kuwapa silaha wale, wakamng'oa Muammar Gaddafi baada ya NATO kushambulia kwanza, ikawa kama cover ili hao wa take over ile nchi, lakini mpaka leo haijatulia ile nchi. Na haya haya yanatokea Tunisia, pantumika yule kijana aliyejichoma, kukaundwa ma NGO wakajidai wanasemea uhuru wa watu, wakatukua ikawa Arab Spring. Sasa soma tafiti Arab Spring walipikwaje wale kupitia Facebook, kupitia mitandao, na watu gani kutoka ianze Maserbia kule, Slobodan Milosevic nini kule, Orange Revolution ilikujaje mpaka sasa ikawa wenyewe wajua kwamba bado nchi kadhaa pia tutaziondoa, tuweke watu ambao wakitawala mamlaka watakuwa wafanya kwa niaba yetu. Kwa hivyo ulimwengu si mzuri.
Nafikiri tutaenda moja kwa moja katika kile kitabu. Nafikiri kwamba inapokuja katika mtandao wangu najiburuta kweli, inapokuja ni masala tu ya changamoto za teknolojia, lakini nafikiri kwamba tutaendelea kadri tunavyosonga mbele kusoma. Nafikiri streaming hiyo itakuja yenyewe hapo na itajitundika.
Naam, wajua kwa sababu gani nimesema iwe vile, ndugu yangu Mwanzia? Kwa sababu yule Klaus Schwab ana kitu amezungumza ambacho ni dharura kiwe kinaonekana kwenye mtandao wetu, hiyo streaming,
Naam. Kwenye streaming yetu.
ndio mtu aweze kufahamu twazungumzia nini.
Vizuri, nafikiri kwamba hilo linafanyiwa kazi na tutaweza kupata kijipengee kama hicho. Labda tukokoteze masala mengine wakati tukisubiri, labda bila shaka waraka huo bado haujaonesha katika streaming yangu hapa, ni kwa faida ya mtazamaji, maanake tutataka kuamini, na sijui upande wako labda Stambuli itakuwa labda itakuwa ishaweza kujitundika hapo, itakuwa ni vizuri zaidi, maanake nitaka kuamini kwa wengine labda tayari ipo, labda upande wangu tu ndio kuna ile delay kidogo.
Mimi kwenye hiyo picha ya Klaus Schwab kama mwaiona hapo kwenye streaming, kuna neno "the pandemic represents a rare but narrow window of opportunity to reflect, reimagine and reset our world." Narudia kwa faida ya wanaotuangalia. Klaus Schwab, Professor Klaus Schwab alinukuliwa kuwa amesema the pandemic represents a rare but narrow window of opportunity to reflect, reimagine and reset our world. Klaus Schwab ni nani? Ni mkurugenzi mkuu, ni CEO, Chief Executive Officer wa World Economic Forum. Inakutana sehemu inaitwa Davos kupanga uchumi wa ulimwengu unakwenda vipi. Huyu Klaus Schwab, unasikia jina lina sound kama Jerumani Jerumani, lakini Zbigniew Brzezinski, hawa ndio wapangaji wa globalization na economy itakwenda vipi.
Huyu ana mapatano yeye na Umoja wa Mataifa, watafanya vipi? La sasa hapa pana neno kwa anasema ili janga lililotufika, ili pandemic hii ya corona, asema inawakilisha a rare but narrow window, mwanya mwembamba, kijidirisha kama kijimwanya chembamba ambacho si kawaida, of opportunity, ya fursa, to reflect, kutafakari, reimagine, kufikiri tena upya, and reset our world, na kupanga ulimwengu wetu mpya. Nini pandemic? Pandemic ni nini? Corona. Kwa hivyo ni mwanya mwembamba, kijidirisha chembamba sana kimejitokeza, ambacho si kawaida, cha kuweza kutuweka sisi tutafakari, tuanze kufikiri tena upya na kupanga upya ulimwengu wetu. Na nakwambia tukija Jumatatu, Mungu akitujalia uhai, afya na fursa, sitaingia masala haya ya globalization na technocracy. Sasa tutaleta ushahidi wao wenyewe hawa wanavyosema kwenye mikutano yao na nyaraka zao wamepanga nini. Na nilisema jana nikakusomesha ndugu yangu Mwanzia kwa kulikuwa kuna mkutano na Kenya pia iliwakilishwa na wakaweza kuratibisha kwamba bana, okay, chati ya saini sisi pia ni moja 1992 wakati hayati Daniel Toroitich arap Moi ndiye mtawala. Haya yote tunazungumza kwa sababu ni dharura mwananchi wa kawaida ayaelewe. Tumeelewana mpaka hapo
sana?
Sasa haya ni mambo yataka kwa umakinifu watu wayazungumze, lakini wayajadili kwa upeo wa kuweza kufahamishana mambo ambayo ni dharura watu wajue.
Kwa hivyo huu ulikuwa ni mwanya walioutarajia, ama inapokuja Schwab anapozungumza kuhusiana na pandemic ya kwamba ni mwanya ulijitokeza wao, manake inapokuja katika masala mazima kama vile wewe unavyozungumza kuhusiana na masala ya reset, ya kwamba ni mwanya ulijitokeza swa kwa mnasaba na COVID-19. Ni kitu kiliundwa katika mahabara nchini China ama ni vipi? Na katika that kind of a pandemic ambao sasa nazungumzia COVID-19, labda imewapatia kwa kiwango fulani kuweza labda kufikia malengo yao inapokuja katika that recession ambayo wameweza kuipangilia.
Nimekuambia kwamba kuna sehemu ya kuhusiana na teknolojia na mfumo wake ambao wauita technocracy upande mmoja, miaka ya 30, 1930. Kisha haya masuala ya globalization yameanza katika miaka ya 70 kutokeza wazi. Kitu ambacho nataka ufahamu hapa tukizungumza kuhusu secret weapons for quiet
wars.
Sasa pandemic si secret weapon au hujafahamu, ndio nikakwambia wakileta maneno huyapamba kwa mawaridi na asumini ili usishtuke. Don't let the fala ngam.
Usimwamshe aliyelala utalala wewe. Na sasa
Wewe wasikia pandemic ina sauti kama risasi?
La.
Ina sauti kama ndege yapita itabwaga bomu?
La.
Si silent weapon.
Na mpaka leo chimbuko lake haijajulikana kama ilikuwa ni
GM food, si silent weapon. Universal health care, lao mwapangiwa uzazi ili mufungwe vizazi vyenu, munazo njia za kushtuka leo hii dawa niliopawa alafu itaniathiri kizazi mimi.
Nao ndio tu yapendayo hayo yanaoletwa kama mageni.
Na naomba anayenitizama asikubali bana, soma. Sio mimi nikisema mimi si mtume, sina kwambia kila siku mimi si malaika, mimi najisumbua na wewe jisumbue, soma. Hebu angalia maneno vipi, kwa sababu kama hayakuathiri wewe, vizazi vyako vinavyokuja vitawaathiri na watakulaumu sana kwa kuwa lo, baba au babu hukujua mambo hayo, au mama au nyanya hukuyajua haya. Na mimi najua nikisema na nyinyi hivi ni maneno mazito, hata wengine wako kwenye mamlaka kwao ni mambo mazito haya, lakini hawayajui kwa sababu hawapendi kujisumbua. Lakini kama kipindi kinavyokwenda ni peupe, lakini uwe waweza kuthibitisha. Tumeahidi kwamba Jumatatu tukija tutaanza laini hii, tutathibitisha kwa nyaraka zao wenyewe, kwa taarifa zao wenyewe, na ziko mitandaoni, ziko wazi wazi. Lakini kwa sababu hatukupikwa kuelewa twaweza kusoma mambo hayo wapi, vipi, hatuelewi twenda wapi sisi. Tukiletewa neno globalization laletwa tu. Kwa hivyo tutaletewa early childhood development nini, hamjui kupangwa nini. Kuna mpaka kisomo au elimu yaitwa sexuality. Hujui wewe sexuality nini, na mtoto atasoma kupitia mitandao, wewe waona maendeleo lakini hujui ni nini. Alafu pale pale atakuja omba, no, huna haja ya hii laptop, nipe pia namba yako ya simu, atatoa. Sasa hivi atakuwa wana vitu kwenye sexuality. We browse wewe unayetusikiza, hebu ingia kwenye mtandao, tia sexuality education kuhusu sexuality, angalia itakuletea nini.
Najim Arith anasema salamu alaikum ndugu yangu Stambuli, anasema na mwanzia tuko pamoja all the way from Abu Dhabi.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Anasema Allah akuhifadhi akujalie uzima daima inshallah, kwa maneno ya anasema kwa maneno ya kufungua watu kujua ukweli.
Sote ndugu yangu, sote.
Anasema mashallah. Huyu ni Najim Harith all the way from Abu Dhabi.
Shukran sana Najim.
Kisha kuna nani huyu Omar Muhammad anichekesha hapa, anasema kwamba tupo immune na GMO foods. Anasema tumelishwa cloned Dolly the sheep for almost 25 years na Mola wetu na tukinge na maradhi ya kisasa. Amen.
Yeye ajua, yeye huyo ajifurahisha. Yeye huyo ajua kodi yake nini huyo. Huyu nikimwambia zebra cross, yeye kule aliko atateka tu.
Omar Muhammad, asante sana. Na ndivyo walivyosema pia ilipokuja COVID-19 ya kwamba we are immune to COVID-19. Dadi, kuna huyu bwana aitwa Dani ametuma ujumbe okay, Maro Kadri Bakshi anasema hii barabara watu wengi wanapita, mbona hatari hiyo electric pole?
Alafu waambie Maro ile barabara yote kutoka kwa Mbano kija, hasa ukishafika pale Majestic, viangalia kama kuna pavement ya kutembea, lazima utembee barabarani. Pavement inakuwa biashara tupu, na nasema tena, haiwezekani ufanye biashara CBD kama county government wale mainspector hawakudondoe, hawaji kutukua pesa, kama kwa wiki, kama kila siku, kama kwa mwezi, hutofanya biashara kwenye pavement, watakuchukua wewe na vitu vyako. Sasa ikiwa hawakuchukui huwa yamaanisha nini? Si lazima utoe pesa za kiwanja.
Lazima udondolewe na huo ni ufisadi
Sasa nini kinawazuia county wasiwatengee hawa eneo la kufanya biashara zile? Kwa nini si kama pale hawakodishi kwa Waislamu kile kipande cha parking cha Makadara, wakawa wako pale wamejipanga vizuri, na wale car wash waendelee na kazi zao, na wao county government walipe Waislamu, ni wakfu wa Waislamu ule.
kweli. Nafikiri kwamba muda nao ndio huo kweli, unatupatia kisogo. Nafikiri kwamba tumebakia na takriban kama dakika 15 hivi. Swale Muhammad, asante sana kwa kuweza kufuatilizia kipindi. Kuna huyu mwingine ambaye ni CTA, asante sana vile vile kwa kuwa nasi katika kipindi kama hiki. Kwa hivyo ni kati ya wale tu ambao wapo nasi katika kipindi kama hiki. Jana nafikiri kwamba tukimalizia kipindi kuna nukta ambayo uligusia na ukasema kwamba leo utakuwa unaimalizia kuhusiana na maswala ambayo yako pale Witu. Uliyazungumzia kwa muktasari tu na ukasema
Wajua Witu ni tofauti sana na mwambao wa pwani, sababu mwambao wa pwani ulikuwa ni sultani na Waingereza. Witu ilikuwa ni Mjerumani.
Kwa ni protectorate, lakini ya German rule kama vile Tanganyika.
Okay.
Lakini katika vita vya kwanza na vya pili vya ulimwengu vikawafanya alafu hawa watu wawili wakasikizana, wakabadilishana sehemu, Heligoland na nini, wakabadilishana, wakampa Mwingereza kipande kile cha Witu. Sasa watu wengi hawajui historia ya Witu. Kwa mfano,
Kwa hivyo tuamini kwamba Witu, nataka kuamini kwamba iko katika sehemu ya pwani,
ndio Lamu, Tana River hapo.
Mahali ambapo ilikuwa ni himaya ya sultani
Kabla ilikuwa ni ya Wajerumani.
Kabla, all right.
Ndio nikaona umuhimu wa kukieleza kipande hichi, halafu ilikwenda vipi ikawa halafu Waingereza wakakipata. Jana nikagusia sehemu. Sasa naelewa nakuja kuhusu mapatano ya Waingereza, walijieleza vipi wa Waingereza kuhusu sehemu ile. Ilikuwaje katoka kwa Mjerumani na waliipataje?
Sawa, na tutake kujua zaidi ya kwamba haswa mwenyeji asili wa pale Witu ni nani? Itakuwa vizuri sana.
Agreement wanasema Her Majesty's Agency and Consulate General, Zanzibar, 5th March 1891. Preamble ya hii agreement yasema, na nanukuu, "It is hereby mutually agreed between Colonel Sir Charles B. Ewan Smith, KCB, OSI, Her Majesty's Agent and Consul General at Zanzibar, acting on behalf of Her Majesty's government on the one part, and between Mr. George Sutherland Mackenzie, acting Administrator-in-Chief of the Imperial British East Africa Company on the other part, both having been duly empowered to make and sign this agreement, that the Imperial British East Africa Company shall take over and assume the charge and administration of the state and territory of Witu under the following conditions. 1. Article 1. The Imperial British East Africa Company, with the consent of Her Majesty's government, will assume direct charge of the administration of the territory of Witu under the term of their charter from the earliest possible date, not later than the 31st March 1891.
Labda itakuwa vizuri tukiendelea tujue Witu ni wapi mpaka wapi.
The sole responsibility regarding the administration and future proper government of the province will rest with the Imperial British East Africa Company alone. The Imperial British East Africa Company shall have power to raise revenue by the imposition of taxes and custom duties. Such revenue to be for the Imperial British East Africa Company's sole use and disposal, but the said taxes and custom duties to be subject, if necessary, to revisal by Her Majesty's government. The judicial administration of the territory shall be in accordance with the procedure and provisions of the Indian civil and criminal codes. Article 2. The Imperial British East Africa Company bind themselves to institute an efficient administration in the territory of Witu under European control with the least possible delay and to maintain the same. Article 3. The Imperial British East Africa Company bind themselves loyally to fulfill each and all of the conditions of pacification recently concluded by Sir Charles B. Ewan Smith with the Witu leaders, of which a copy is attached. Article 4. The prohibition regarding the entry of Europeans into Witu territory to be withdrawn simultaneously with the assumption of administration by the Imperial British East Africa Company, who will exercise sole control in this respect. 5. Martial law, which was proclaimed and is now enforced throughout Witu territory, to be abolished at the same time. Article 6. Her Majesty's government reserved to themselves the right of deciding at any future time as to what extent, if any, the Sultan of Zanzibar shall be connected with Witu and the adjoining territory. The question of the ultimate sovereignty over Witu is also reserved for their decision. 7. The Imperial British Africa Company, samahani narudia, the Imperial British East Africa Company's flag may be flown throughout Witu territory as soon as they are in a position to protect the same.
Signed, C.B. Ewan Smith, Colonel, HM Her Majesty's Agent and Consul General. Signed, George S. Mackenzie, Administrator-in-Chief, Imperial British East Africa Company. Witness signed, Ernest J.L. Buckley, Her Majesty's Vice Consul. 1891, 5th March. Eh? Yani kuna vitu mwanzia ambavyo nataka kuvisoma hivi ili anayetuangalia ajue, kwa sababu kunapozungumzwa mwambao wa pwani Witu husauliwa.
Ndio nikauliza tufahamu ya kwamba Witu ni kutoka wapi mpaka wapi tunapozungumzia Witu area.
Bado Tutayazungumza hayo, tutayazungumza area, tutazungumza wenyeji, lakini nasoma vitu ambavyo mi na hakika kwa upeo ninaofahamu mimi ni vitu muhimu kila mtu wa pwani ajue. Notice proposed to be issued on taking over Witu and which has been approved by Sir C. Ewan Smith. Notice is hereby given that under arrangement entered into between Sir C. Ewan Smith, HBM, Consul General, and George S. Mackenzie, Director of the Imperial British East Africa Company, dated the said Imperial British East African Company and their officers have from the date hereof assumed the government and control of the territory hitherto known as Sultanate of Witu, as also the continuous coastline from Kipini to Kismayu, hitherto held under the protection of His Imperial Majesty and Emperor of Germany. All the laws and regulations which are now in force in the Imperial British East Africa Company's other towns and territories lying within the British sphere of influence shall be recognized and made equally applicable to all people resident within the above-mentioned territory now acquired by the Imperial British East Africa Company. To prevent all disputes arising between Europeans or foreigners of any nationality and the natives, such as led to the late lamentable destruction of life and poverty, all parties are requested to lodge particulars of outstanding claims with proofs in support of same in order that the same may be investigated on the earliest possible date. And further, all foreigners claiming lands, houses, or shambas are required within the space of 6 months from the date hereof to notify same to the representatives of the Imperial British East Africa Company resident in Lamu, and to accompany the notification with full and true copies of the title deeds appertaining to same in order that they may be examined and registered in the books of the company. In order to remove all feelings of animosity which may exist in the minds of disaffected natives against Europeans in consequence of the late lamentable disturbances and the subsequent British punitive expedition, all Europeans of any nationality whatever are hereby especially cautioned against attempting in case of dispute to take the law into their own hands and to possibly bring about a breach of the peace. All complaints should be promptly lodged at the nearest agency of the Imperial British East Africa Company, who will promptly institute a full and impartial inquiry into the case. The company requires that all Europeans and foreigners, when leaving the coast to proceed inland, should notify same to their principal resident at Lamu, who will furnish them with a pass commending them to the care and protection of the local governor, and any complaints arising out of the neglect of this rule may, at the option of the company's representative, prevent the complaint being recognized or investigated. Mwisho wa kunukuu. Kwa nini nakueleza hii? Unakumbuka tulipokuwa tunazungumza kuhusu James Robertson na Coastal Strip? Nikawa na nukuu baadhi ya mapatano baina ya watu kuhusu eneo liko vipi. Witu imepitia mambo kama yale
Vile vile tu.
Na ina pia sehemu yake.
Na ina masala ya watu wataketi vipi, nani na nani wenyeji. Jana nilikugusia kuhusu watu kulipwa kiwango fulani, watawala rupees ngapi watalipwa. Leo nakusomea kuhusu Mwingereza kukubali na kwa kama kuna mtu ana complain, awe ni mwenyeji au ni wa nje, alipewa miezi 6 kwa ajieleze umepoteza nini wakati huu. Kitu ambacho watu wengi hawafahamu wanaotuangalia, kwa kulikuwa na vita viwili vikuu vya dunia, First World War na Second World War, na Mjerumani na Mwingereza ndio walikuwa wakipambana. Mwingereza alikuwa na Mwamerika na Mfaransa mwenziwe, akiwa akipambana na Mjerumani. Sasa Mjerumani pale alikuwa na sehemu ya Witu mpaka Tana River, amfanya mambo mengi ambayo hata missionary wengine yaliwashinda. Kwa nini nakueleza haya ndugu yangu Manzia? Kwa sababu mambo haya hata skuli hayazungumzwi. Sasa hivi ukienda Witu ni kama mahali kama 1842. Yaani ukipita Malindi, ukifika Witu utaona leo hapa Kenya kweli. Kumbe ni sehemu ambayo ilikuwa na watawala kabla hata sehemu nyingine. Hata Nairobi ilikuwa hawajui kama kuna wazungu, na walikuwa wamejipanga kiasi hichi wazungu na mikataba na wenyeji. Nakumbuka sasa nikitumia neno Uafrika wa kipofupofu, yani unafanya kama sisi si Waafrika, kwa sababu mzungu amekwambia hawa ni Waarabu. Hawa ni. Kulikuwa na chifu mmoja aitwa Godana Jara, ni Muorma, na picha tutakuja kuonesha watu wamepiga na Salim bin Khalfan, babake Sara Ali bin Salim, Sara Ali yuko Saif bin Salim wako, amepiga nao kama chifu wa Borana wa Orma.
Hivi Witu kuwa na maanake ulioyasoma hapo ni mazito, maana kwamba kulikuwa na utawala kama ule ambao ulikuwa hapo kabisa, na nafikiria kwamba sasa ndio nikakuuliza kwamba labda tunapozungumzia Witu, ikiwa kulikuwa na makubaliano kati ya bila shaka Waingereza na Wajerumani pale na hata wale ambao ilikuwa ni locals, na ni mambo mazito hayo, na nafikiri yako documented, eh?
Sultan
Maana ya kwamba
3000 square kilometers.
3000
Square kilometers Witu. 1200 square mile.
sehemu kubwa sana. Na basi tunapoizungumzia Witu, wengi mimi wakati naenda Lamu kwa basi, Witu utapata ni mahali padogo tu pale ambapo labda kwa uzwa wale makopa na wale ndugu zetu ambao kwa kiwango fulani labda huenda akawa ni Wasomali si Wasomali, ni Wapokomo si Wapokomo, huwezi kuelewa. Sasa kuna ule mtazamo kwamba Witu ni sehemu ndogo tu basi.
Kwa sababu ni pale basi ya simama. 3000 nimekuambia, nisikize historia yake. Founded in 1858 by the former ruler of the insular Pate Sultanate. After several abortive moves to the mainland, the native Sultanate of Wituland was a haven for slaves fleeing the Zanzibar slave trade, and thus a target of attacks from the Sultanate of Zanzibar. There were rivalries between the two families time and again, yani Nabhani and Atiq. In order to end this situation, Sultan Ahmed bin Abu Bakr Atiq decided to establish a new sultanate in Witu in 1858. He ruled Pate from 1858 to 1888, during which period he entered into an agreement with the German government to provide protection to the newly created city-state of Witu against possible invasion from Pate, arising out of their decision to break away. Sultanate of Witu extends along the coast from the town of Kipini at the mouth of River Tana, 2 degrees, 30 degrees south, no, south, to the northern limit of Manda Bay, 2 degrees. An area 1,200 square miles. It lies 16 miles north of Kipini, 60 kilometers west of Lamu, and approximately 280 kilometers northeast of Mombasa.
Right. Sehemu kubwa sana iliyokuwa ikitawaliwa hii.
Non-ruling sultans. 1858 to 1888, Ahmad bin Fumo Bakari.
Wito sasa.
1888 to 1890, Fumo Bakari bin Ahmad. 1890 to 1891, Bwana Sheikh bin Ahmad. 1891 to 1893, Fumo Omar bin Ahmad. 1893 to 7th July 1895 ilikuwa kimya, hakuna mtu anatawala. July 7th, 1895 mpaka 1923, Fumo Omar bin Ahmad mara ya pili akatawala. Lakini 1779 1809 kuna Muhammad ibn Abubakar Atiki alikuwa wakati wa wajaja huku watawala Pate. Vita vyao na Nabahani ndio ibidi wao watafute kama kujitenga waje Witu.
Vizuri, naona kwamba muda unatupatia kisogo. Mwelekezi wetu Bragen Maina anasema kwamba we wind up. Nafikiria kwamba ni mambo mazito mtazamaji, tumeweza kufaidika pakubwa. Nami huwa nasoma mengi hapa kutoka kwa mzee wangu Stambuli wa Abdillahi Nassir, na nafikiria kwamba tunahitimisha kipindi namna hiyo, na Muhammad Amin anasema naam, mambo hayo ya globalization ndio yenye mambo yote stani muhimu sana jamii yajue hayo. Anasema shukran sana, hiyo ndio zuia guo pepo kali laja.
Shukran brother.
Muhammad Amin huyo. Sawa, masala ya globalization, utandawazi, nafikiria kwamba kama tulivyotoa ahadi, insha Allah siku ya Jumatatu ndio tutaweza kutiririka nayo, na yale mapendekezo yenu msione kwamba tumeyanyamazia, tunayafanyia kazi. Mimi nafikiria kwamba nitampatia fursa nafasi mzee wangu hapa Stambuli aweze kutupatia kauli yake hapa ya mwisho wakati tukienda break kwa kipindi kama hiki mpaka siku ya Jumatatu, kisha akuage for the weekend.
Mimi kama kawaida namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia huu uhai, afya na fursa na pumzi hizi za kuzungumza, na natumai ni sote. Shukrani za pili zinakwenda kwa mkuu wa idhaa Mwalimu Maguzo, wasimamizi wote, kuna ndugu yetu Bragen Maina ambaye mitambo yeye ndo anapeleka mambo. Alafu nashukuru tena kama nilivyokuambia nahodha wangu hapa ambaye ni Jonathan Mwanzia, na mimi mtu wa mkono niko hapa. Lakini shukrani kubwa ni kwenu nyinyi sasa ambao mmeacha shughuli zenu mkaketi kutusikiza kwa masaa mawili mkitumai mtanufaika. Mlioko hapa Mombasa, Kenya, bara la Afrika, Mashariki ya Kati, Mashariki ya Mbali, Ulaya. Shukran sana wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu. Matumaini yangu kwamba mnanufaika kwa haya. Tunalotaka kwenu ni kwanza mtuwilie radhi kama tuwawakosea kwa namna moja au nyingine. Pili, mtuombee Mungu atujalie uhai, afya na fursa ya kukutana tena tujadili zaidi. Sina la ziada mimi kwa leo. Nataka kuwashukuru tena kwa mara nyingine kwa niaba ya wakuu wa idhaa na wakurugenzi na wenzangu wote, alafu niwatakie jioni njema na usiku mtulivu, na inshallah uhai, afya na fursa, tukutane Jumatatu ambapo sasa tunakwenda masala wanaoita ya utandawazi, globalization. Tafadhali usikose na mweleze kila umwezaye, lazima apate uhondo utakaokuja. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Star kwa kuweza kufanikisha kipindi kuwa nami kutoka siku ya Jumatatu. Wewe mtazamaji ambaye umekuwa ukitenga muda wako kutufuatilizia katika kipindi kama hiki, tuna appreciate sana, tunathamini sana moja kwa moja bila shaka ule muda ambao unatenga kuhakikisha kwamba unakuwa nasi katika kipindi kama hiki. Mimi kutoka kwangu Jonathan Mwanzia, sina la ziada, na kama alivyotaja mzee wangu Star, kwa niaba ya mwelekezi wetu kwa siku ya leo Bragen Maina, mkurugenzi mkuu bila shaka anayetupatia fursa kama hii kuhakikisha kwamba tunajumuika nawe katika kipindi kama hiki, Mwalimu Mwaguzo, tunasema ni asante sana. Hadi siku ya Jumatatu, mimi nakutakia weekend njema. Kwaheri kwa sasa.